Y'all come look at this.
Zakayo alitumana machief na ma MPs na watu hawajulikani. They were taken to churches to inspect what the pastors are teaching.
I'm sure most of us were watching the television. We were so embarrassed.
Najua wengi wetu walikuwa wanatazama runinga na tuliaibika sana.
Extremely embarrassed.
Tuliaibika sana.
I wish every senator, every member of parliament can watch today's message
Laiti kila seneta, kila mbunge angeweza kutazama ujumbe wa siku ya leo kuhusu misingi.
about the foundation. Because all the way till now, I have always been thinking that this government is a government of God.
Kwa maana wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu.
Because it's the one we voted for.
Kwa maana ndio tulioichagua.
To our embarrassment,
Lakini kwa aibu yetu
it's a government of fight.
ni serikali ya vita.
I was so concerned.
Nilikuwa na hisia sana.
And I know the politicians in this house, you get disappointed with me today.
Na najua wanasiasa katika nyumba hii mtaweza kusikia vibaya.
Instead of us measuring on the things that concern us, the economy of the nation, how we can build ourselves, how we can do this, how we can better have better health systems.
Badala yetu sisi Kuhusika na mambo ya maana kama kujenga uchumi wetu.
Yani, you arm yourselves without not giving us a notice.
Yani mnajivaa silaha hata bila kutupatia notisi.
We are also going to arm ourselves
Hata nasi tutachukua silaha
in prayer
katika maombi,
because now we are returning. Can I say something?
Wacha niseme kitu.
Most of us ladies, we may wear makeups, but one thing we are not good at.
Wengi wetu tunaweza kuvaa vipodozi, lakini kuna kitu ambacho si
When we buy a TV, Mr. Gary knows this, when you buy a TV, a decoder, we have a problem of reading instructions.
Tunaponunua TV, tununue decoder, tunayo shida ya kusoma maelezo.
So those of you are married, you are ever asking your husband, how do you fix it? How do you do this?
Kwa wale ambao wameolewa, kila wakati tunauliza mabwana zetu, hii unaifanya aje?
Yet you have a manual book.
Na pia una kitabu cha maelezo.
Women, we are not very good in manual books.
Pengine hatujui kusoma vitabu vya maelezo.
My question is, the government of the day, we have heard about the foundation.
Swali langu ni hili. Serikali ya siku, Tumesikia kuhusu misingi.
If the foundation of this nation and this government is God, why don't you return to the manual book?
Iwapo msingi wa taifa hili na serikali hii ni Mungu, mbona usirejee katika kitabu cha maelezo
So you can fix what you can't fix?
ili uweze kutengeneza kile ambacho huwezi kutengeneza?
As a voter, I'm embarrassed.
Kama mpiga kura ninaaibika sana.
And the next election, you must convince me.
Na katika uchaguzi ujao lazima unipatie.
Wale walikula mabahasha, kanisa zao ziko under inspection and supervision. Check this clip out.
Watu wanakuja wanaketi kule nyuma, watu ambao hatuwajui, na tukiwaambia waweze kusema majina yao hawasemi. Baadaye wanatoka nje na kuanza kuuliza uliza washirika au watu ambao walikuwa wamekuja huku, mlikuwa mmewaita kwa nini?
Yaani tunasema kama sasa chief anapatikana akichukua nafasi kutaka kujua kanisa ilisomwa nini. Hawa wabunge pia wanataka kama wewe ni mbunge wa area ile watu wamekuja, unapiga simu unataka kujua pastor fulani alikuwa anazungumza nini, kwa nini watu fulani walikuja kwa kanisa hii. Sasa inaonyesha ni kanisa ni kama mlango wa kanisa umefungwa na serikali, wao ndio wataamuru watu watakaye kuja kanisani.
Tunapokuona waafisa wa polisi wanakuja kuangalia watu wakihubiri, wala kile tunahubiri vile kiko, tunaona hiyo ni jambo ya kufinyilia watumishi, kwa sababu kama sisi watumishi tunafunza na tunahubiri na neno kulingana na ile neno Mungu aliweka ndani ya mtumishi. Hatuwekagi kuhubiri kenye kimeandikwa mahali.
Tumesema tunajuta sababu tunajiuliza ni kwa nini hatukufikiria ati baada ya kufanya vile tulifanya kutakuwa na mambo ya kutufuata nyuma kuona kama tulitenda dhambi. Sisi tulijua tunamweka pale rais wetu sababu pia yeye ni mtumishi wa Mungu na ni mmoja wa kanisa.
We? Mabahasha mulikula peke yenu. Sasa mkitumiwa chief kuinspect what you are teaching mnalia, mnalia nini? Hamjui mliolewa, mlilipiwa ruracio. Na Zakayo. Zakayo alipoitia envelopes nyinyi mapasta mlikuwa mnaolewa. Mlifanyiwa mpaka ruracio, mkafanyiwa mpaka reception kule State House. Kanisa zenu mlijenga na pesa ya nani? Pesa ya Zakayo. Na si pesa zake by the way, ni pesa za kuiba za serikali.
Mlikuja mkajengewa, mkafanyiwa barabara, mkaekewa maji, mkafanyiwa, mkafanyiwa, mkafanyiwa. So why are you shocked now that they're using the chiefs and the MPs to come and inspect what you are teaching in your pulpit?
Eh? Continue.
Mbona mnashangaa? Hehe. Shakahola watu 440 walikufa. After Shakahola wakaestablish Presidential Task Force. Ilikuwa personally appointed by the president. Wafanye report ya kusema vile Kenya tunaweza fanya kuzuia Shakahola kufanyika tena. Wakaleta sheria wakasema hizi kanisa zinafaa kufanyiwa taxing because kanisa zimekuwa biashara. They are given tax exemption because they are supposed to be doing charity works. But hazifanyi charity, wakiokota pesa wanaenda kununua magari na manyumba na nini. But because ni biashara, si mlipe tax kama zile biashara zingine. Eh? At the same time wakaleta sheria ya kumake sure hatuna cults. Hakuna cults. Na ile sheria ilikuwa mzuri sana. Mkaenda kwa baba yenu, or rather your husband, acha nimuite your husband. Mkaenda kwa husband mkalia, mkalia, mkamwambia mtaki sheria kama zile. Sawa, alitii juu ni mzee wenu. Alikuja akasema, by the way, hakutakuwa na sheria yoyote. In other words, Shakahola can happen again. Haina shida, Wakenya wakufe, bora nyinyi mabibi zake mfurahie. Haya. Now that kimemramba hivi in terms of politics na kunaenda vile kunaenda. Eh? Sasa ametuma machief wakuje wa inspect hizo kanisa zenu ku make sure that kila mnahubiri inafuatana na ile kitu yeye anataka. Alafu mnakasirika. Mnakasirika na nini? Eh? Acha niwaambie, mliingia kwa ndoa na Zakayo. You are in marriage, my friend. Mzee wenu akiamua kuwatawala, simtawalike, si mliolewa? Hehe. Acha nikwambie, mimi as a single woman, I purposed in my soul, nikiona mwanaume mwenye najua tu sina haja na yeye, eh? Siwezi kula pesa ya huo mtu. Ukiona nakula pesa zako, jua niko na kazi yako. But you see, there are people who wanaendanga opportunists, mnaenda mnakula pesa but haujui terms hapa mwisho vile zinakaa. Hizo ndio ndoa za watu wabaya. Hapa mbele inakaa vizuri, mko romance season, mnaletangwa mabahasha, mnajengewa makanisa, mnapewa pesa, mnunue magari, muishi vizuri, wafalme. Hamjui mnaekwa akiwa bibi ya mtu. Let me tell you, come 2027 politics, huyo huyo Zakayo hamtaweza kumzuilia kuingia kwa kanisa zenu. After all, hizo buildings ninyi amewajengea, roofs ni aliwawekea, maji ni aliwavurutia na stima ni aliwawekea. Mtamfukuza on what grounds? Your pulpits belong to him. Kama wewe ni mshirika in this country na unaona pasta yako alikula bahasha ya Zakayo. Zakayo alikuja kwa kanisa yenu akatoa pesa kwa harambee yote, ama pasta wenu anaitangwa status ende kule huko. Mjue 2027 mtakuwa mnaenda kanisa na hakuna mahubiri yatakuwa. Mjue itakuwanga ni siasa upon siasa upon siasa. Mjue hivyo because hiyo pulpit imeshanunuliwa, imeenda na huyo Zakayo. Zakayo is the lord of those churches. Yeye ndio bwana wa hiyo makanisa. He is the lord of those churches. Sasa pastor, mnalia nini? Simkubali, eh? Ushaona bibi anaolewa hiyo usiku ya ndoa akipelekwa huko anakataa hiyo maneno. Ushaikata hey, bibi umeolewa ukijua na ulikuwa unajua hii ni ndoa umeingia. Alafu ikifika pale kwa kitanda unasema hutaki, haukujua unaolewa. You are married, my friend. Sasa the will of your husband must prevail, my friend. Vile nataka hivyo ndo mtakaa. Kubalini nyinyi mabibi zake. Kubalini. Na kama kuna uwezekano wa kurudisha pesa mlikula, rudisheni. Lakini sioni kama Zakayo atawahi kubali pesa kama hiyo ya kuvunja hiyo ndoa. Ala, huo mtu amewanunua. You are his properties. Sasa mkitumia machief kuinspect ile kitu mnafanyanga huko, usijali, ni mzee wako anataka kujua unaongeanga na nani. Anataka kujua marafiki zenu ni akina nani. Mnaambiananga nini na huko? Na mzee ako na right ya kujua bibi yake alikuwa wapi, alikiongea na nani. Na si mliolewa na si mlikubali. Nyinyi ni mabibi zake. Kaeni kama mabibi. Eh? Just know, mlikula pesa na tamaa yenu, na tamaa yenu mlishikiliwa, amkuwa mnajua mnanunuliwa. Sasa ndio mtajua nini mliingia. Sasa na mjue tumerudi Moi era. Sasa ni siku za chief. Na ujue sasa kuna abductions. Na kuna disappearances. Na kuna watu wanakufa wajulikani walikufa aje ama wapi ama kulienda aje. Sasa mko in the between a rock and a hard place. Kubali kuwe bibi, inama ukulwe. Eh? Inama ugongwe. Kubali. Agree, accept. Ama sijui ufunge hiyo kanisa, ama sijui utafanya aje as a pastor, jua vile utafanya. Lakini si bahasha ulikula. Sasa inama ukulwe.
Kunradhi. Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Siku ile alikuwa anakuja kwa hizo kanisa zenyu, anawatolea mchango. Mbona siku hiyo hamkuwa mnakataa hiyo pesa, mnasema imeibiwa? Saa hii ndio mmejua imeibiwa, saa hii ma-Gen Z wameenda kwa barabara ndio mmejua hiyo pesa mlipewa imeibiwa. Si mchukue hiyo pesa mrudishe State House basi. Kama mmekasirika sana na mnaona for sure alikosea juu mnatoa statements kama mmekunja mpaka mmeleta hizi nyama huku mbele ni vile mmekasirika. Si basi mkasirike kabisa, mrudishe hizo pesa State House na muite TV tuone mkirudisha. Sincerely speaking, when young people are looking at us, and especially for us, men and women of the cloth, so we are called the clergy. Mnakula na mtu anakuita kwake, mnakula, mnakunywa na mnaomba pamoja, alafu mnasimama huku nje mnataka kutoa statements na ni mtu mlikuwa mnakula na yeye. As in for sure, mimi yenyewe ningekuwa prezi pia mimi ningefika mwisho, ningeshangaa mazee, nilikuwa nakula na nani hawa? Ulikuwa unakula na manyoka, si watu. Mtu mnakula na yeye, mnaomba na yeye, mnakunywa na yeye, alafu anarudi anakutolea ma statement. Na saa hiyo umemdunga mpaka ya macho. Sincerely speaking, wacheni tuokoke. Kama for sure umesimama na mtu, simama na yeye. A brother loves at all times. Yeah. And a brother is born for the days of adversity. And yes, iron sharpens iron. So you challenge each other behind the scenes. But usikuje kuanika mtu mmekula na yeye, mmekunywa na yeye na mkaomba na yeye mbele za Mungu, na mtu aseme nimemuita nyoka. In fact, tuache maneno turudi kwa neno. Na ndasoma leo lugha zote mbili, la Kizungu na Kiswahili.
Alikuwa anajua Rigathi hawezi mobilize. Rigathi cannot mobilize. Saa hii si kesi yake inaendelea, eh? Ni Wakikuyu wangapi umeona wakifanya maandamano? Wewe niambie, ingekuwa ni Raila Odinga anakuwa impeached, wewe ungekuja Nairobi? We, ati Raila Odinga impeached at the Senate, na wewe unakuja Nairobi? Wewe unaweza kuja? Lakini Rigathi anakuwa impeached, Wakikuyu ndio hao wanauza huko. We wako katika mabiashara yao, we, na wanajifanya jioni wanaenda kwa Kameme na Inooro, wanapiga simu na mũndũ ũcio witũ nĩ mũrume.
Tumeambiwa story ya SHA, story ya HELB, story ya affordable housing. In as much as those are the priorities, those are not the priorities for the comrades.
Thank you.
I want the party to address to us vitu kama postponement of grassroots elections. Comrades, tulikuwa tumejiregister, tumesacrifice pesa yetu, haijakuwa addressed. Secondly, relax.
One, no.
Secondly,
No. Nope. Nope. Relax.
Secondly, no, we are progressing, bwana.
Nope. Don't shout.
Secondly, we want The party to tell us what have they done to Empower student leadership.
Don't shout. Raise your point. Raise your point.
I'm I'm proceeding to raise my point.
Don't raise your voice. Raise your point. Haya, proceed. Yes. Kata mic.